Umeona sasa ndugu yangu, siku hizi mambo yamebadilika. Kila tukienda jambo tik tap, Walete.
Walete.
Humu. Wa. Wa.
Unaweza ukaniambia sababu ni nini?
Sababu ni ile ile. Hakuna kujisaulisha wala kujizima data, ni kuwahi.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Uchawi sio kuwahi. Sema milango imefunguka. Wapo wengine wanaamka mapema na mpaka jioni wanarudi hawana hata salari.
Hicho ulichokizungumza mimi nakuunga mkono. Tena nakuunga mkono kwa 85%. Kwa sababu moja tu, bila Mwenyezi Mungu mambo hayaendi. Lakini na juhudi zetu. Wewe zamani ulikuwa unalala sana ndugu yangu. Sasa hivi kidogo afadhali unaamka ile unajikalika ile mwanangu vipi wanipitia? Wakati mimi ndio nilikuwa nakuamsha kila wakati. Umeona mambo kama hayo. Safi. Tunaishi. Umeona mambo yanaenda kama jinsi tulivyopanga.
Ni jambo la kumshukuru.
Yani hapa mambo safi. Safi. Wewe sio mimi wewe. Wewe. Nenda wewe.
One time.
Poa kaka. Mbona kasi muelewi huyu mtu? Wana nini hapa?
Kumbe ni wewe.
Ndio, ni mimi Zaka. Nimekuja hapa kukupa ule mtihani wa jana usiku nilokuambia.
Mimi nadhani toka jana nilishakwambia kwamba niko tayari mtihani wa aina yoyote. Unaweza kunipa huo mtihani?
Cha kwanza, naomba ukasafishe nyumba yako nzima. Na kama kuna chupa za pombe, naomba uziondoe haraka. Na kama una tabia kutumia kilevi, leo mwanzo na mwisho. Na cha tatu, naomba uchome uji wenye nembo ya paka. Kisha mengine nitakuja kukumalizia.
Basi niseme asante. Masharti hayo kwangu mimi ni madogo sana. Nina uhakika nitakuwa nimeshatimiza.
Vizuri.
Moni, Moni.
Kaka.
Tulia Moni. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi tutaonana kazini. Muda naona umeshaenda sasa.
Sio kweli kabisa baba.
Sawa Moni.
Mimi nyumbani.
Sawa Moni.
Lakini jiangalie.
Sawa Moni.
Matatizo ya hela.
We binti. We binti, nakuonya, huyo mwanaume unaohangaika naye ni mume wangu mimi, hivyo kaa mbali naye.
Mwanaume gani? Maana mimi na wanaume wengi. Mwanaume gani unayemsemea wewe hapa mtaani?
Namzungumzia Zaka. Kaa mbali naye, la sivyo utakiona cha moto.
Zaka ni mwanaume wangu na nimetoka naye mbali. Tunapendana, ananipenda nampenda. Kwa hiyo usinipelekeshe na usinishimbe biti. Upo yuni, upo mama.
Zaka. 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 Wewe mwanangu, mimi nakuita muda wote wewe umelala, mshikaji wangu umesikia. Eti. Oa Zaka. Mimi nikwambia wewe unajilainisha, hii ndio sababu mimi nikwambia unajilainisha wewe. Oa, amka basi tuondoke mwanangu. Oa, hemu amka. Oa, Zaka. Eh? Sio Zaka huyo.
Sura fulani hivi nyeupe, ananyorodoka nyorodoka. Hata kunielewa hiyo sababu. Hii ndio sababu. Kumbe kafungia zigo ndani limelala pwa. Limejiachia. Zigo hilo. Zaka wewe. Umenishinda baba. Acha niondoke, sikasababisha matatizo mengine. Zigo. Toto limenenepa.
Wewe tena huku tena.
Unajua umenishangaza sana Zaka. Mimi kukuita kote kule, kumbe upo ndani uniitikii.
Naomba unisikilize ndugu yangu. Wakati unaniita mimi nilikuwa chooni. Na sio kama nilikuwa sikusikii, nilikuwa nakusikia vizuri kabisa. Lakini mwenyewe unajua chooni ni starehe. Na ndio maana wahenga wakakwambia nyumba ni choo.
Yeah. Sawa. Nimekuelewa. Hata kama ningelikuwa mimi, basi nisingeweza kuitikia kwa sababu nipo chooni. Ila natamani kujua kitu kimoja. Mkono
Mwoni, usiharakishe kujua mambo. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi siwezi kukuficha kitu chochote. Sikia nikwambie. Yule ni mtoto wa baba mdogo yangu. Amekuja tu kwa muda mfupi kunisalimia akaondoka zake.
Haya, sawa. Ila kwa kile chombo nilichokukuta ndani, kwa uzuri ule baba niliogopa. Ila mimi nilikuwa nakusalimia, mimi naondoka zangu. Sawa babangu.